Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alayna qadir. Uduf bina fima jarat bihi almaqadir innaka ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Wa ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na vikao vyetu vya muda mchache baada ya swala ya dhuhuri, tukiwa tunadurusu kitabu hichi kilichopewa jina Alhauru Ba'da Alkauri. Alhauru ina maana nyingi kama tulivyosema, lakini tutosheke na kusema kuanguka chini baada ya kuwa ushainuka. Ushainuka vizuri, baadaye unaanguka. Sasa hii ina sababu zake za kuanguka baada ya kuwa tayari ushainuka, na haswa zaidi tunazungumzia hapa katika masuala ya ibada. Tunakuona msikitini, lakini sasa hivi mbona msikitini huonekani? Ulikuwa na mawasiliano mazuri na wazazi wako, mbona sasa hivi huna mawasiliano mazuri na wazazi wako? Ulikuwa mtiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, umekamatana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mbona sasa hivi unaonekana kuziacha? Sababu tumezisoma. Leo biidhnillahi tunategemea kitakuwa kikao cha mwisho. Baadaye kesho tutatafuta kitabu chengine tudurusu. Tunakuja na wasailul ilaj, njia za kuponya tatizo hili, za kuondosha tatizo hili la kuanguka baada ya kuwa tayari wewe ushainuka, wewe ushasonga mbele katika utiifu, sasa unaonekana uko nyuma nyuma. Tunaponeshana vipi hapa? Njia ya kwanza inashauriwa hapa al-ikhlasu wasidqu ma'a Allah, kuwa na ikhlas na kuwa mkweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe na ikhlas, yani jambo lako ulifanya ulifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kuwa mkweli kwa Mwenyezi Mungu. Ikiwa utashikamana na kipengele hichi, basi utajiponesha na tatizo hili la kuanguka baada ya kuwa ushasonga mbele. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, amesema Ibn Qayyim Allah mrehemu, innama yujadu almashaqqata fi tarki alma'lufati walawaidi man tarakaha lighairi llah, kwa hakika anapata mashaka na tabu, anapata mashaka na tabu mtu ambaye anayaacha mambo aliyoyazoea na zile desturi ambazo amezizoea, atapata mashaka yule ambaye tu atakuwa anaacha kwa ajili si ya Mwenyezi Mungu. Yani kaliata tu lile jambo. Mfano watu wanaacha sigara, mwingine anaacha kulewa, mwingine anaacha madhambi mengine tofauti tofauti, lakini kama kaliacha hili kosa hili si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi huyu atapata tabu. Mtu mwingine anaacha unga, koke nakusudia, lakini kama kaliacha si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, basi atapata mashaka. Lakini kinyume chake nini? Amma man tarakaha sadikan mukhlisan min qalbihi lillahi, ama yule ambaye ataliacha hilo mkweli kabisa ndani ya moyo wake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, analiacha hili kwa ajili ya Mungu, fa innahu la yujadu fi tarkiha mashaqqatan, basi huyo hatopata katika kuliacha jambo hilo, hatopata mashaka illa fi awwali wahlatin, isipokuwa ile mwanzoni tu. Mwanzo kwa vile hajakazoea hili kuliacha, atapata tabu mwanzoni, lakini akiendelea anasema, na hayo mashaka anayapata kwa nini? Liyumtaina asadiqun hu fi tarkiha am kadhib, ili Mwenyezi Mungu amtie kwenye mtihani, amwangalie, we kweli unataka kuliacha hili, uko ukwelini au muongo? Fa in sabara ala tilka almashaqqa, endapo kama atayasubiri yale mashaka anayopata, qalilan, kidogo, atafanya subra kidogo, istahalat ladha, basi ataipata ladha ya ile imani ya kuliacha lile jambo. Kwa hiyo tukipiga tathmini katika mitaa yetu, katika miji yetu, Wewe ukishakujihisi mbona ninapata tabu mimi kuliacha hili, ujue hilo hujaliacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini ukiliacha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mwingine anasema mimi nishaacha sigara huu mwaka na alhamdulillah nashukuru, alhamdulillah nashukuru. Ikiingia Ramadhani pale inakuwa ni zoezi tosha ile, unaacha pale, basi umeshafika mwaka huu. Lakini ukiingia mwaka wa pili tukalirejea tena. Kwa hiyo huyu ajijue kama jambo hili hajaacha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hili litaendelea kuwepo. Ya pili, njia ya kujiponesha wewe usianguke chini tena baada ya kuwa ushainuka, alkhawfu min su'il khatima, kuogopa kupata mwisho mbaya. Ikiwa unaogopa mimi nitakuja kuangukia pabaya hapa, Mwenyezi Mungu atakuja kunikamata pabaya, basi ni moja katika njia ya ponyo ya kukutibu wewe upate kuendelea na msimamo ule ule wa utiifu bila kuanguka chini. Anasema nini Allah Subhanahu wa Ta'ala? Asema katika surati Yusuf, anasema nini? Tawaffani muslima, anamuomba Allah, nifishe mimi, niue mimi, nikifa nife hali ya kuwa ni Muislamu. Kwa nini anaomba hivi? Kwa sababu huyu anaogopa asije akapata mwisho mbaya. Wa alhiqni bisalihin, na unikutanishe na uniambatanishe pamoja na watu waliokuwa wema. Kwa hiyo anaogopa mwisho mbaya. Na asema Sufyan Ath-Thauri alionekana akisikilikana analia usiku mzima, analia tu. Alipokuja kuulizwa, kwa nini unalia wewe usiku mzima ulikuwa unalia? Anasema innama abka khaufan min su'il khatima, kwa hakika mimi nilikuwa nalia kwa kuogopa mwisho mbaya, hilo ndo liloniliza. Na akasema vile vile al-Imamu Al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, wa'lam, tambua, annahu yanbaghi lil'abdi, ni lazima kwa mja, an tashabahu ash-shafaqatu abada, asuhubiane afatane na uoga na tahadhari kila siku. Yani kila hatua ya maisha yako uchukue tahadhari, ni lazima hilo, uchukue tahadhari kila hatua ya maisha yako. Kwa nini? Liannahu la yadri ala ma yamut, kwa sababu hajui atakufa vipi. Kwa hiyo kila unaocha hatua unaenda unachukua tahadhari, tahadhari, nitakufa vipi sijui. Wa bima yuhtamu lah, na mwisho wake utakuwa vipi, utamalizia jambo gani hajui. Kuchukua tahadhari. Wa ala ma yalqa Allahu azza wa jalla, na atakutana akiwa katika hali gani na Allah subhanahu wa ta'ala, ukiwa katika hali gani. Kwa hiyo hujui hivyo, kwa unatakiwa uchukue tahadhari kila muda, uwe na tahadhari. Wa in amila kulla amalin min alkhairi, anasema na kazia kabisa, hata ukifanya matendo yako yote kila siku wewe unafanya kheri, lakini endelea kuchukua tahadhari. Mi alhamdulillah naswali, mi alhamdulillah naunganisha ukoo, mi alhamdulillah natoa sadaka, mi alhamdulillah naleta adhkar, najistiri na kufanya kadha, kheri chungu mzima unazifanya. Lakini pamoja na yote hayo unatakiwa uchukue tahadhari, kwa sababu hujui utamalizikia vipi. Na ya tatu anasema moja katika njia adduau, mtu kuomba dua. Ni hii njia kubwa kabisa, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu akuthibitishe. Kwa nini? Kwa sababu Mtume anasema hivi, sikiliza kwa makini, uliokuwepo hapa na unaosikiliza kwa kupitia kifaa hichi. Mtume anasema innal imana la yakhlaqu fi jawfi ahadikum kama yakhlaqu thawbu, kwa hakika imani ya mtu inachakaa katika moyo wa mmoja wenu kama inavyochakaa nguo. Ile imani ya mtu inachakaa kama inavyochakaa nguo. Unavaa wewe, unavaa pa mwisho huitaki, shachakai, na imani yako vile vile inachakaa kama inavyochakaa nguo. Mtume anasema hivyo. Nini cha kufanya? Fasalullaha, basi muombeni Mwenyezi Mungu an yujaddida al-imana fi qulubikum, aifanyie upya imani yenu ndani ya nyoyo zenu. Ndo akatuletea miongoni mwa dua ni hii tunayosoma. Unatakiwa useme kila siku, useme vipi? Allahumma inni a'udhu bika min alhauri ba'da alkauri, wa a'udhu bika min alhauri ba'da alkauri, a'udhu bika min alhauri ba'da alkauri. Mwenyezi Mungu ninakuomba, ya Rabbi, ninakuomba isije ikanitokezea mimi kurejea nyuma baada ya kuwa tayari nishasonga mbele. Mimi sasa hivi ninafanya ibada alhamdulillah mpaka za sunna, nimeanza za fardhi, nimedumu za sunna. Ya Rabbi, usije ukarejesha kule nikaingia uvivu nikawa sizifanyi. Alhamdulillah, wazee wangu ninawasalimia japo kwa simu, naenda kuwatembelea, shida zao ninawatatulia kwa kadri ya uwezo wangu. Ya Rabbi, usije ukarejesha kule nikawa sina time na wazazi wangu, usije ukarejesha hivi, kwa sababu moyo unachakaa. Mtume anasema tumuombe. Na dua nyingine Mtume alikuwa akisoma sana yeye mwenyewe na sisi tunaambiwa tuisome, ya muqallibal qulubi, e Mwenyezi Mungu mwenye kuzigeuza nyoyo, thabbit qalbi ala dinik, ni uthibitishe moyo wangu katika dini yako, katika yale mafunzo yako uliyopitisha kwa mtume wako. Ya Rabbi, nithibitishe nsije nikayaacha. Kwa hiyo silaha kubwa ya muumini ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ya nne, almudawamatu ala alamali salih, mtu kudumu kufanya amali, kufanya matendo yaliyokuwa mema, kudumu. Na kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa anna ahabba al-a'mali ila Allah adwamuha, hakika matendo amali anazozipenda zaidi Mwenyezi Mungu ni zile ambazo mtu atakuwa anadumu nazo hata ikiwa chache. Madhali unadumu nayo, basi Mwenyezi Mungu hiyo anaipenda zaidi. Maana kunatokezea watu wanakuwa na kasi ya kufanya ibada, anafanya ibada hizo kwa muda wa pengine siku tatu, siku ya nne anadhoofu, anadhoofu, anaacha. Kwa japo ndogo, lakini dumu nayo, endelea kuifanya, kwa sababu hiyo itakusaidia sana. Na kuna njia hapa zimetajwa njia tatu za kudumu mtu katika kufanya matendo haya yaliyokuwa mema, kudumu. La kwanza, almusaratu ilaiha walmusabaqa, kufanya haraka na kushindana katika maswali ya kheri, kushindana na kufanya haraka. Allahu akbar, ishadhiniwa, unafunga funga vitu vyako, unajiandaa tena. Sasa hivi unapunguza punguza duka, ilikuwa milango yako huku minne na huku minne, unaipunguza unaipunguza mpaka unabakia mmoja, alafu unafunga kabisa, unawahi. Musaraa, unakimbilia. Musabaka, unashindana. Hili ndo litakufanya udumu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa janna, kimbilieni mambo ambayo yatakupatieni msamaha unaotoka kwa Mola wenu na yatakupatieni pepo. Ardhuha ka ardhi samai wal ardi, upana wa hiyo pepo yako peke yako peke yako ni kama upana wa mbingu na ardhi. Dunia ndogo hii, unaishi peponi na starehe zote unazipata. Uiddat lilmuttaqin, pepo ambayo imeandaliwa kwa wale wanaomuogopa Mwenyezi Mungu, wanaomchelea Mwenyezi Mungu, wanaomtii Mwenyezi Mungu, wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo pepo ndio imeandaliwa. Fanya musaraa, kimbilia. Kitu cha pili cha kusaidia kudumu katika jambo la kheri nini? Alistimraru alaiha walmuhafadha. Alistimraru, kuendelea. Usio unafanya unaacha, unafanya unaacha. Endelea. Walmuhafadha, na uwe unahifadhi, iko akilini mwako ile ibada, lile jambo liko akilini mwako, sio kila mara la kutoka tu, umesahau umesahau, libaki kwenye akili yako. Allah subhanahu wa ta'ala sema vipi katika hadithi al-Qudusi, wama yazalu al-abdi, na hatoacha mja wangu, yatakarabu ilayya, anajikurubisha kwangu mimi, bin nawafili, kwa kufanya matendo ya sunna, hatta ahabbahu, mpaka mimi nitampenda. Kwa hiyo ukiendelea ile kufanya matendo yale ya sunna mara kwa mara, unaswali hizi swala za usiku haswa, ukifanya mara kwa mara mpaka Mwenyezi Mungu anakupenda. Al-istimrar. La mwisho katika hii kufanya mudawama, alijtihadu fiha wal-iktharu minha, kufanya jitihada, kujitoa. Sasa hata ukiwa katika mvua kali unakwenda, baridi kali unakwenda, hivyo unajitolea, homa hivyo hivyo unapambana. Mujahada, unapambana na nafsi yako, inakuvuta hivi, dunia inakuvuta, shetani anakuvuta, unapambana naye.
Ili ufikie kule mujahada. Wa iktharu minha, na kukithirisha. Wa tanwi'u fiha, na kufanya aina tofauti ya ibada. Mara umefanya ibada hii, mara umeswali hivi, umeswali dhuha, mara umeswali kablia na baadia, umesimama usiku ukiswali, umetoa sadaka. Tanwi, kufanya tofauti tofauti katika ibada. Hatta la tamalla nafsu, mpaka ile nafsi yako isije ikaelemea, isije ikachoka. Leo unafanya hivi, naweza nafanya, nafanya hivi, nafanya. Jambo la tano, alinayatu bilmawaidhi warriqaq, kuchunga mawaidha kama hivi vikao vidogo vidogo, unasema ache nikae. Mawaidha warriqaq, na nasaha. Nasaha zinakuvunja vunja moyo ule, unapata nasaha. Mawaidha yanakuhofisha, nasaha zinakuvunja moyo na nguvu. Ule moyo wa jeuri, kibri, ule moyo wote unavunjwa vunjwa kwa nasaha zinazozipata. Unajikuta unakuwa uko mzuri, uko mtiifu, pamoja na kuwa na maguvu, lakini watu wanakushangaa maguvu yote, lakini tizama ule, utamsukuma yeye habari hana, utamwambia maneno hana habari, anacheka tu, kwa sababu yeye amelainishwa na mawaidha, amelainishwa na nasaha. Kwa hiyo hili linakusaidia. Ibn Mas'ud anasema kana nabiyu, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, juu yake rehema na amani, yatakhawwaluna almawaidha, akitubadilishia mawaidha. Leo mara akatuambia maswali ya pepo, mara leo kabadilisha kapeleka maswali ya moto, mara anabadilisha Mtume, haendi na kitu kimoja tu siku zote, anatubadilishia yale mawaidha fil ayami, katika siku tofauti, ili anatupa ladha tofauti tofauti ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, anatubadilishia. Kwa nini anafanya hivyo? Karihatan saimat alaiha, kwa kuchelea sisi kuchoka na mawaidha mamoja, kwamba pale ukienda msikitini unajua pale anatolewa mawaidha fulani, pale anatolewa mawaidha fulani, unakuwa unachoka. Lakini leo mara hichi, leo mara hili, mara hili, unapata nguvu, mtu unajirejea tena na tena. Kwa hiyo na wewe unajikumbusha mara hivi mara vile. La sita, anasema dhikrullahi taala, kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu ni miongoni mwa njia itakusaidia wewe kusonga mbele na usianguke nyuma. Qiswarul amal, kuwa na matumaini machache. Maana ukiwa na matumaini sana unasema hivi, si kesho ipo, nitafanya kesho. Lakini ikiwa huna matumaini unasema hata nafanya leo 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 leo. Lakini ukiwa na matumaini mingi, kesho ipo na kesho kutwa, hizi siku bado zipo, usiwe nani hii wewe, la, hapana hapana, usiwe na matumaini yao. Hakuna cha kesho, tunafanya leo leo. Kheri ifanywe leo leo. Taadhimu hurumati llah, kutukuza mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mipaka ya Mwenyezi Mungu ni yale makatazo yake. Mwenyezi Mungu amekataza usilewe, wewe unatukuza. Unatukuza vipi? Maana Mwenyezi Mungu kasema usilewe, silewi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza sisi tusile riba, huli riba. Tusiseme uongo, usemi uongo. Hii mipaka Mwenyezi Mungu, yale makatazo yake, ta'dhim, unaitukuza mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakusaidia katika kusonga mbele baada ya kurudi nyuma. Atafakuru fil haqarati dunya, kutia kwenye fikra juu ya uduni wa dunia, kwamba dunia si lolote, si chochote. Wangapi wameondoka wameiacha, na mimi haya yote niliyokusanya nitaacha hapa hapa. Kwa hiyo kama nitaacha hapa hapa, maanake natakiwa mimi nisonge mbele, nisonge mbele, niachane na TV. Kuna mpira mkali, kuna TV, kuna mchezo mkali, sijui kuna kitu kizuri, achana nacho hicho. Swala imefika, zima TV, katekeleze ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isikuhadae zile starehe starehe zinazopatikana katika hii dunia. Kwa hiyo unatakiwa manake nini? Manake atafakur, ufikirie kwamba hii dunia si lolote, si chochote. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lau kanat dunya, laiti hii dunia ingelikuwa, lau kanat dunya ta'dilu inda Allah, ina thamani mbele ya Mwenyezi Mungu, janaha ba'udatan, kama ulivyokuwa na thamani ule ubawa wa mbu, masaqa minha kafiran jar'ata ma, basi Mwenyezi Mungu asingelimnywisha kafiri yoyote hata funda moja la maji. Kuonyesha Hii dunia hii haina thamani kabisa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe utovyojikusanyia mambo yote dunia nzima uwe nayo, lakini kwa Mwenyezi Mungu hii haina thamani, isipokuwa yule ambaye ataenda kwa Mwenyezi Mungu wa qalbuhu salim, moyo wake umefanya nini? Umesalimika na amepata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jengine, muhasabatu nafsi, kujihesabu nafsi yako kabla hujalala. Unajihesabu, nimeswali swala zote, nimefanya jambo gani, nimemuuzi Allah, nimemridhisha kiasi gani Allah. Unajihesabu pale. Ukishakujijua, nimekosea hapa, nimekosea hapa, pale pale unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe. Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ninakuomba nisamehe. Unalala unaomba na dua, unaendelea, unajihisabu. Lakini mtu analala hivyo hivyo, hana hisabu ya aina yoyote. Al-amalul musharakatu, kufanya kazi kwa kushiriki ad-dawia, katika kulingania, na wewe ushiriki, sio katika maasi na wewe ushiriki, katika kufikisha ujumbe wa Allah na wewe ushiriki. Kivipi? Bil kalima, japo kwa neno. Mwambie mwenzio neno zuri, mwelekeze Allah anasema hivi, mwelekeze Allah subhanahu wa ta'ala anakataza hili, Mtume anasema hili, mwelekezo kwa neno. Walkitab, na kwa kuandika. Kama itakuwa mwepesi wa kuandika, andika. Unatunga vitabu, tunga. Washarid, na kurekodi kama hivi. Kama hivi unarekodi, unaeneza elimu, unawazindua watu. Kama unaweza hivyo basi hivyo fanya. Walwarakati, na vipeperushi. We mimi siwezi lolote, mimi siwezi lolote katika haya. Basi mimi ninazo 20,000, ninazo 50,000 hizi, hebu chapisheni vitu fulani halafu vienezeni kwa watu. Chapisheni, vinabandikwa pale msikitini, vinabandikwa katika hoteli za vyakula zile, japo chapisha ile, mchapishieni bismillah ile ilokaa hivi kama kipeperushi fulani, tukiweke kwenye meza, mtu akila anaikumbuka bismillah, anaikumbuka ile. Umechapisha wewe kwa kutoa 100,000, kwa kutoa 50,000, japo hilo vipeperushi. Lakini maal asaf, kwa masikitiko, watu haya yote wanafanya, watu wanatoa maneno, lakini maneno ambayo ya kuvunja dini, ya kuvunja umoja na ya kuharibu, ya maasi. Lakini watu wanachapisha maneno, wanaandika vitabu, vitabu vya nini? Vitabu vya uchawi, vitabu vya kashfa na kadhalika. Watu wanaeneza, wanatoa rekodi, lakini rekodi za nini? Rekodi anapika, lakini anapika uchi kama mfano mwanamke na mfano wake, wanatoa rekodi, lakini rekodi hizi hazisaidii kitu. Lakini wengine wanatoa vipeperushi, vipeperushi visokuwa na maana. Watu wanasaidia, wengine wanasaidia katika siasa, eti wengine wanasema ndo kasaidia katika dini. Nani kakwambia? Hakuna kusaidia huko katika siasa zetu hizi, husaidii katika dini kabisa kabisa. Mtu anatoa bilioni 10, akiambiwa toa bali kwa ajili ya msikiti umeme, hana, hataki, ananuna. Hii ni masikitiko, na labda pengine inawezekana haya makosa tumeyafanya sisi kwa sababu hatuwaendei watu kama hawa, tukawakumbusha namna gani hii dini tunatakiwa tuinusuru sisi sote. Anaweza kuinusuru kwa pesa zake, anusuru. Anaweza kunusuru kwa maneno mazuri, anusuru. Kwa ushauri, anusuru. Kuna watu wana makampuni yanaendelea vizuri kwa mawazo yao. Ana mawazo mazuri ya kampuni. We mzuri wa mawazo, njoo katika taasisi yetu ya dini, tupe mawazo vipi tuiendeshe hii ki financial, tupate pesa tuiendeshe hii. Lakini ukimwalika kule anaona anaandikwa kwenye dini dini. Lakini tusife moyo. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Na'udhu billahi ta'ala min alhawri ba'da alkawri. Ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala ta'atik. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.